Jana.
Yeah, easy win kwa Simba. Ni ushindi mwepesi na wali deserve, wali control match, walikuwa aggressive bila mpira. Decision making yao ilikuwa bora zaidi. Approach ya mwalimu ilikuwa superb kwa maana ya Fadlu. That's why walifanikiwa kupata ushindi. You know what? Simba wamecheza mechi 10 mfululizo za ligi kuu, zote wameshinda. Cha kufurahisha zaidi, katika hizo mechi 10 Simba wameruhusu magoli mawili tu, na hayo magoli mawili waliruhusu kwenye mechi moja dhidi ya Kagera Sugar. Mechi tisa zilizobaki zote Simba wana clean sheet. Hii ndo timu yenye defense bora kwenye ligi ya NBC this season. Haiji kwa bahati mbaya. Njia sahihi ya kudefend ni kumshambulia mpinzani wako, ni kumdominate, ni kucontrol games. Fadlu anahitaji kucontrol games, hahitaji wapinzani kupumua kwa namna yoyote ile. Anauficha mpira kwa dakika nyingi sana za mchezo, lakini pale ambapo anapoteza mpira, kwa maana ya yeye ana defend sasa kwenye transition, Simba wamekuwa aggressive sana. Umezungumzia goli la kwanza ambalo lilifungwa na Ateba. Kwanza nisifie vitu vitatu alivyovifanya Ateba. Brilliant movement, nice check, good finish. Of course, as a number 9 huwezi kuwa kwenye box muda wote. Jana Fadlu aliwastudy wapinzani kwa maana ya Tabora. Tabora ni timu ambayo imekuwa ni hatari sana kwenye transition. Ukitazama game ambayo walicheza na Singida Black Stars wakapata sare ya goli 2-2. Ukitazama game ambayo walimfunga Yanga bingwa mtetezi magoli 3-1. Ukitazama game ambayo walishinda goli 2-1 dhidi ya Azam, utagundua kwamba Tabora ni timu ambayo ilichagua kuwa timu ya pili uwanjani, kwa maana wanakuwa compact bila mpira, wanamwachia possession mpinzani, lakini akifika kwenye nusu yao wanaweka pressure, kwa sababu wana hao mawinga ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Unamzungumzia Banele, lakini pia unamzungumzia mtu kama Chikola, lakini pia wana watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi kwenye midfield. Kwa mfano ukimzungumzia Nelson Munganga, lakini jana alikuwepo Cedric Marshall ambaye ni ingizo jipya. Of course Morice Chukwu ameondoka, wote tunajua, lakini unazungumza watu kama kina Makambo na Yakuba, hao wote wana uwezo wa kukimbia kwenye counter attack na kusababisha matatizo makubwa sana kwenye hizo timu ambazo nimezitaja. Kwa hiyo jana Fadlu alijua kwamba Tabora ni timu ambayo inakuwa compact. Of course wanatengeneza mistari mitatu ya defense. Kuna mstari wa kwanza ambao unakuwa una mabeki wanne, lakini kuna mstari wa pili ambao unakuwa na viungo wanne. Kwa maana ya jana tuko tunamuona Munganga anakuwepo pale, Cedric Marshall kama viungo wawili, lakini mawinga wawili kwa maana ya Chikola na mwenzake Banele wanarudi wanatengeneza mstari wa pili ambao una viungo wanne. And then kuna mstari wa tatu ambao ulikuwa na washambuliaji wawili, na hawa washambuliaji wawili hawakuhitaji kufanya high pressing game kwa maana hawakwenda kuwawekea pressure Hamza na Che Malone, badala yake walikuwa wanasimama mbele ya namba 6 wawili wa Simba. Kwa hiyo hawakuhitaji ku apply high pressure. Kwa hiyo wanakuwa compact, wanafinya uwanja and then wanasubiri counter attack. Fadlu alijua hapa ndo sehemu ya kuwakamata, kwa sababu kwa nini Yanga wameshindwa kupata matokeo? Kwa nini Azam wameshindwa kupata matokeo? Kwenye hiyo approach mnayoitumia kuwa compact, mimi najua jinsi ya kupata space. Kwenye football kuna kitu tunakiita semi moment, na hapa Fadlu ndo alihitaji kufanikiwa zaidi. Okay, kwa asilimia kubwa nita dominate game, nitajaribu kuja kwenu pale ambapo mtaniwekea pressure kwenye nusu yenu, si mnataka ku break kwenye counter attack? Mimi nafanya kitu kinaitwa counter press. Yaani pale ambapo mna break mpira huko pembeni kwa kina Chikola, mimi pale nafanya counter press. Utakuta Kapombe na Zimbwe wanaenda kuwa pin back ma fullback wao wawili, lakini hawa namba 6 wawili hawa kwa maana ya Ngoma na Kagoma wanatanua wide kidogo hivi, kwa sababu Kapombe na Zimbwe wameenda mbele zaidi, wanatanua, and then nyuma wanabaki ma center back wawili. Kwa hiyo Simba tayari wana rest defense ya watu wanne. Wana viungo wawili ambao wametanua, lakini wana masenta back wawili. Kwa hiyo wakati hawa wapinzani wanatoka nyuma wana break kwenye counter attack, Simba wanakuwa aggressive kwenye counter press, wanaiba mpira. Wakiiba mpira wanakuwa direct. Tazama goli la kwanza lililofungwa.
Simba wanashambulia, wamepoteza mpira, Tabora wanajaribu ku break kwenye counter attack. Kagoma ambaye alikuwa ametanua pembeni ana intercept ule mpira. Pasi ya kwanza imekwenda kwa Mpanzu ambaye alikuwa kwenye half space. What a pass kutoka kwa Mpanzu, kwa sababu pasi ya Mpanzu ilienda kuvunja mstari wa viungo wawili kwa maana ya Munganga na Cedric ambao ni namba 6 wawili ambao walitakiwa kumwekea pressure mfungaji kwa maana ya Ateba. Kwa hiyo pass ya Mpanzu ambayo ni outer pass au unaweza kusema crisp pass kwa sababu ilienda kuvunja huo mstari, ilishawatoa njiani au namba 6 wawili, ikamkuta Ateba kwenye half space. Ateba kamwekea gadi mlinzi ambaye alimfuata kwenye half turn, kageuka, kaanza kufanya in step, first touch, second touch, kachagua angle, bottom corner, kamba. Kwa hiyo kwenye same moment Simba wakapata goli, kwamba nyie mnakuwa compact, tutawasubiri mkiiba mpira, tunawa counter press kwa sababu tayari mnapiga counter attack, mtakuwa mmefungua space, tunazitumia hizo space kufanyaje?
Okay.
Kupata goli. Tazama pia tukio la penalty. Simba wanashambulia, wamepoteza mpira, Tabora wanajaribu kufunguka kwenye counter attack. Simba wanafanya counter press, wanaiba mpira, tukio linatokea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni plani ambayo Fadlu alikuwa ameiweka. Of course mimi namsifia sana Fadlu, ni mtu ambaye anafanya homework yake vizuri.
Na vipi tukio la penalty kwako ni sahihi maamuzi yaliyofanyika?
Binafsi kwenye tukio la penalty kwangu mimi sio penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu Mpanzu niliamini mimi alitakiwa kupata kadi ya njano kwa kitu kinaitwa simulation. Alimdanganya mwamuzi.
Okay.
Mpanzu wakati anafanya instep kwenye box alitarajia kuna challenge itatoka nyuma yake. Lakini nenda katazame replay wakati Nelson Munganga anakwenda kumaki Mpanzu. Alimkwepa kabisa. Mpanzu alichofanya ni kujiweka chini easily kabisa.
Yeah.
Nimerudia lile tukio, maybe kila mtu atakuwa na maoni yake, lakini mimi sijaona contact yoyote kwa Elie Mpanzu.
Hakuna mguso.
Mimi sijaona contact kwa Elie Mpanzu.
Yani yoyote.
Mimi sijaona contact ambayo unaweza ukaniambia ni penalty. Binafsi mimi
Ni vizuri umeedit kauli yako ukasema mimi sijaona.
Mimi sijaona. So kwangu mimi binafsi haikuwa penalty.
Yeah.
Mpanzu alimdanganya mwamuzi, alistahili kupata kadi ya njano.
Okay, sawa sawa. Huo ni mtazamo wa Hans Rafael. Sasa Kamanda Jeffrey, na kuja kwako.
Naam.
Natumai pia umetazama tukio la penalty. Nimeona message nyingi sana na ndio maana nimeliweka mezani hapa.
Na nilikuwa natazama tena.
Je, kuna uhalisia kwamba Mpanzu alichezewa rafu na maamuzi ya mwamuzi alikuwa sahihi ama kuna udanganyifu?
Ya, unajua kwanza, moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanikera kuhusu mpira wa Tanzania ni the way ambavyo tuna microanalyze haya matukio ya penalty.
Yeah.
Na obviously hizi ni narratives ambazo tunazichukua kwa mashabiki ambao mashabiki wa Simba kwenye mechi za Yanga wanalalamika kwamba kuna mazingira mepesi and the vice versa. Sasa at the end of the day hiyo inakuwa sio football, unajua eh? Kwa sababu kwanza kabisa tunasahau vitu viwili muhimu sana. Tukirudi, najua muktadha wa swali lako ni penalty, lakini mimi nitarudi all the way kwenye goli la kwanza kwa sababu kuna malalamiko pia kwamba kulikuwa na foul.
Okay.
Ni kama Watanzania huwa tunasahau kwamba football is a physical contact sport.
Okay.
Sio pool table ile. Wala sio mchezo gani, sio golf.
Bao.
Wala sio tennis. Hii ndio michezo ambayo haihusishi physical contact. Kwa mfano tennis ni mchezo very physical, lakini hakuna contact ya mchezaji mmoja na mwingine. Mmoja anakaa kule, mwingine anakaa huko. Lakini of course physicality inakuja kwa sababu kuna mechi za tennis zinaweza zikapigwa masaa 5, masaa 10. Lakini ukiangalia kwenye mpira eneo la physical lipo, lina umuhimu wake. Na kwa mfano ukiangalia goli la kwanza lile, beki wa Kagera wa Tabora pale unamlaumu kwamba ile ilikuwa ni rahisi sana. Yaani alizidiwa nguvu na mshambuliaji, and that's part of the sport. Wala hakuna sehemu ambako ile ni foul kwa sababu mpira ulikuwepo pale wa kuaniwa.
Okay.
Sasa tukija kwenye tukio la Mpanzu, kama anavyosema Hans, unajua Nini kinaitwa foul kwenye mpira? Na moja kati ya vitu ambavyo waamuzi wamewacondition mashabiki ni kuamini kwamba ili tukio liamuliwe kuwa penalty lazima iwe ni rafu ambayo inaonekana moja kwa moja.
Ndio.
Katika hali ya kawaida, yule beki alimzuia Mpanzu akiwa hana nafasi yeye ya kucheza mpira, sawa. Kwa hivyo iwe slight contact iwe huge contact, as long as kuna mazingira kwamba huyu forward ya kucheza mpira kwa sababu ya kitu ulichokifanya wewe, it has to be a foul.
Kamanda, kuzuia lazima kuwepo na contact, si ndio hivyo?
Na kama ilikuwa, naam, yes, contact ilikuwepo pale.
Unapomzuia mtu. Yes, kumzuia mtu kuna kuwepo na contact. Alikuwa anatoka anakimbia kutoka kwa nyuma, sio? Lakini ukiangalia marejeo ni kama hiyo contact uioni iliyotokea.
Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Contact inatoka wapi Jeff?
Contact ilikuwepo.
Contact hiyo contact
Yani ambacho nyinyi mnachelea kusema. Hebu zungumzeni nyinyi afu mimi mkimaliza
Tuna kwa mfano hiyo contact ni alimgusa wapi? Miguuni, juu, wapi?
mguuni, mguuni. Kulikuwa na, yani ukiangalia vizuri ile clip replay yake, there was a contact kati ya miguu ya yule beki na miguu ya Mpanzu, na yule beki alikuwa nyuma ya Mpanzu, hawezi kucheza ule mpira. So pale uta commit foul tu. Yani utamuonea tu mwamuzi kusema kwamba amekosea kutoa ile foul na utakuwa hauko sahihi. Lakini even bizarre ni jinsi ambavyo Hans anaifanya ionekane as if Mpanzu alifanya simulation ya moja kwa moja. Mpanzu kilichotokea kwake ni kwamba alifeel contact, alisikia contact. Yani unajua kwa wale ambao, yes, alisikia
Nadhani alifeel. Alifeel.
Hakukuwa na
And
contact.
contact.
kamanda, hapo sasa nadhani sikilize.
Sasa wewe unadhani ataisikia contact ambayo haipo?
Twende taratibu taratibu, ndio.
Kamanda, Mpanzu akiwa na mpira alifeel.
Yes.
Feeling ni namna ambavyo alisikia kishindo cha mlinzi nyuma yake.
Kwa hiyo yeye alikisikia kishindo kwenye
Unaona?
Na
ground, sio kwenye mwili wake.
Listen, kamanda, yule mlinzi ukiangalia alivyokuwa anaweka ule mguu wake kivyovyote
Yes. Naam. Yeah. Usisema ukiangalia, sema ulivyoangalia wewe.
sawa. Si ndio hivyo nasema nilivyoangalia mimi na ndivyo ilivyo.
Ulivyoangalia wewe sivyo ilivyo.
Sawa, sawa. Yule mlinzi aliweka mguu sehemu ambayo endapo Mpanzu angeutouch mguu wake na mguu wa mlinzi ilikuwa ni foul. Lakini Mpanzu alitumia tu mazingira yale ya mguu wa mlinzi pale ulipokuwepo yeye kwenda chini, uone hiyo contact ya mguu wa mlinzi na mguu wa nani, wa Mpanzu. Kwa hiyo lakini mazingira ya mguu wa